Na watu wa kupiga vita hili ni ninyi wenyewe. Tutawaonea bure polisi, tutahamisha, lakini tatizo liko kwenu. Saa nyingine hamtoi ushirikiano. Niombe kitendo kama hiki kisirudie tena. Watoto badala ya kwenda shuleni wakiwa wanaraha wanacheza, mpaka wanasindikizwa na mama yao. Mtalima saa ngapi? Siku anasindikiza baba, siku anasindikiza mama. Ni mateso. Ni lazima tabia hii ndugu zangu tuiache. Njombe mmetoa doa, na hili lazima tusali, tuwaombe Mwenyezi Mungu, tutubu. Ninaomba kama kuna mchungaji hapa au shehe, tusimame wote, uongoze toba, sisi wote kama taifa, kwa dhambi kubwa tuliyoifanya, pamoja na mimi kuongoza watu wanaouana, na mimi natubu. Naomba tusimame wote. Asiyesimama ndiyo miongoni mwa wauaji.
Funika macho. Mwenyezi Mungu uliye hai, kwa hakika tumekosea sisi wana-Njombe mbele za macho yako na mbele za watu wote, kwa watoto hawa 7 waliopotea kwa kuuawa na watu wenye mawazo ya kishirikina. Mungu mwenye nguvu na uweza wote, tunakuomba Mungu tusamehe Bwana, tumekosa. Mungu mwenye nguvu, hakika jambo kama hili halipendezi Bwana. Ulisema katika neno lako, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme mbinguni ni wao. Lakini sisi katika Njombe hii haliko hivyo Bwana. Ndio kwanza tumedhani kwamba tutajirike kwa kuchinja watoto wanaoenda masomoni wawe baadaye viongozi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Njombe tumekosea, tusamehe Bwana. Damu hii Bwana isitulilie tena Bwana, tusamehe. Hakika Njombe hii igeuke iwe salama, mabaya kama haya yasijitokee tena katika Njombe hii. Samehe Bwana, samehe e Mungu mwenye nguvu. Na kushukuru Mungu kwa sababu naamini wewe ni Mungu wetu. Umesema ya kwamba tusamehe mara 7 na 70, na Mungu wetu tayari katika jambo hili umesamehe Njombe hii, umetuosha na umetutakasa watu wote wana Njombe. Sasa tutakuwa salama kabisa tangia kuanzia viongozi wetu wa serikali na viongozi wetu wa ngazi zote mbalimbali, tutakuwa tuko salama na tumetakaswa kwa sababu wewe ni Mungu wa kusamehe. Katika jina la Yesu Kristo, watu wote wana Njombe wote wa jinsia zote, wa kabila zote, wa dini zote, wa vyama vyote, tumekuwa salama sasa mbele zako Mungu. Tumetubu na tumeungama mbele zako Mungu, na tangu sasa Mungu umetusamehe katika jina la Yesu Kristo. Naomba nikiamini hayo, amen.
Amen. Asante sana baba, na huyo OCD nimemsamehe, abaki hapa hapa. Yuko wapi huyo OCD? Huyo OCD wa hapa yuko wapi? Haya, nimemsamehe, umweleze RPC abaki hapa hapa. Amejificha wapi? Njoo hapa. Yuko wapi OCD? Haya, mwambie nimemsamehe kutokana na maombi haya. Asante sana. Njombe oye! Tumesamehewa na Mwenyezi Mungu. Tumshangilie Mungu kwa msamaha aliyotupa. Asitokee mtu mwingine tena wa kufanya mabaya, kwa sababu Mungu tumemkosea, lakini ametusamehe. Sasa kila mwana Njombe akachape kazi yake, akamtegemee Mungu katika kazi yake na katika utajiri wake, wala asimtegemee shetani. Tukamtangulize yeye katika siku zote za kazi zetu na za maisha yetu. Njombe ikanemeke, ikawe Njombe mpya, tukapate mazao mazuri, tukazae watoto wengi, ikiwezekana wale mapacha wakazaliwe 70 mara 70, na wale wazazi waliopotelewa na watoto wao haya machungu walionayo yakaondolewe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, wakafarijike na wakabarikiwe tena. Ndugu zangu, napenda niseme tena ninawashukuru sana, na mimi nitawasilisha rambirambi yangu Kwenye hizo familia ambazo zilipotelewa na watoto watano, nitatoa shilingi milioni 5, nitamkabidhi mkuu wa mkoa, ataziwasilisha kwenye familia hizo. Si watagawana hizo hizo. Ndugu zangu, baada ya kusema haya nasema tena nawashukuru sana. Sasa niko tayari kwenda kuweka jiwe la msingi la barabara pamoja na kuweka jiwe la msingi la hospitali kubwa. Lakini ndugu zangu wana Njombe, ninawashukuru sana. Ninashukuru kwa heshima kubwa ya mapokezi ya heshima kubwa. Nimefarijika sana. Nataka siku nyingine nikija nikute stendi imekamilika na kituo hicho kiwe kimemalizika, soko. Nataka siku nyingine nikija Njombe iwe Njombe kweli. Mnafanya makubwa sana ndugu zangu. Endeleeni kumtanguliza Mungu na kushikamana kwa pamoja. Nina uhakika tutafanikiwa katika kiasi kikubwa. Tuendelee kuitunza amani yetu. Tuendelee kuitangaza Tanzania. Ninawashukuru sana sana sana. Ninawashukuru viongozi wote, ninawashukuru wabunge, ninawashukuru viongozi wa dini, lakini nakishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa kazi kubwa. Twende pamoja. Na bahati nzuri ndugu zangu wananchi wa Njombe, zile kodi zilizokuwa zinasumbua sumbua wakulima zaidi ya tozo 87 zimefutwa kwenye kilimo. Kwa hiyo mtu unaweza ukabeba tani zako, ukabeba tani nzima ya mahindi bila kutozwa ushuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.